Watching DuniaTV, ulimwengu wa kisoka, sauti ya mashabiki duniani.
Build up, namna ambavyo alikuwa anafanya defensive mark vizuri, alikuwa anafanya man to man marking nzuri zaidi. Kwa hiyo mwalimu kaferi kwenye articles of attacking. Articles of attacking ina article 6. Maana yake kuna build up, progression, control tempo, alafu creation chance, chance creation. Ukiangalia pale katikati kwenye eneo la mstari wa mwisho 1/3 ya uwanja ndio ambao tulifeli kutengeneza chance nyingi kuziconvert kwenye magoli. Ina maana yake nini? Ile 4-3-3 ya mwalimu, ule utatu wa mwisho wa Mbwana Samatta, Abdul Sopu pamoja na huyu Msuva ulikuwa haupati chance nyingi ambazo ziko wazi kwa ajili ya kuscore. Ndio hiyo nasema articles of attacking. Kwa hiyo kwenye article of attacking mwalimu alifeli kwa sababu kwenye article of attacking kuna article 6. Unaelewa? Unapozungumzia phase of playing football kuna phase nne: defensive phase, transition to defensive, lakini transition to attacking. Lakini kwenye phase ya attacking ndio ambako tumefeli. Tumedefense vizuri. First half umeona ambavyo ile 4 back 4 ilivyokuwa vizuri. Ina maana hata Aishi Manula kufikiwa ilikuwa kazi kwa sababu ya ubora wa Ibrahim Bacca, ubora wa Novatus Rufunga, ubora wa Dickson Job na ubora wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa hiyo hata build up ya mwanzoni ilikuwa nzuri kwenda kwenye progression. Lakini tukifika katikati ile transition to attacking ili kufanya ile tunasema ni chance creation ilikuwa ndio tunaferi hapo, kutengeneza nafasi kisha kuwapasia pasi labda Msuva au Samatta ili tuweze kuziconvert kwa magoli. Kwa hiyo tumekosa hapo, hapo tumeferi. Lakini second half unaona amekuja kuferi mwalimu wapi? Uganda wanatujua. Hii ilikuwa kama dabi. Unaona katikati pale kuna dabi ya Mzamiru Yassin na Khalid Aucho. Dabi bora sana ilikuwa pale, battle kubwa sana. Mzamiru Yassin alikuwa anatembea kivuli cha huyu Khalid Aucho. Unaona mwalimu ameferi wapi? Ameferi na mtoa Mzamiru Yassin ili apate mtu ambaye anaweza kufanya hiyo chance creation. Mimi kwangu asingemtoa Mzamiru Yassin. Angemtoa Mbwana Samatta. Unaelewa vizuri? Mbwana Samatta ilikuwa itoke mapema, angemtoa Mbwana Samatta ili apate kiungo ambaye anaweza akafanya hiyo chance creation au hiyo tunasema ni tempo, ku control tempo pamoja na kufanya movement ya pale mbele kwenye eneo la 14 zone, 15 zone, 16 zone, 17 zone na 19 zone. Ukiangalia tumefika kwenye eneo la 14 zone au 19 zone, tumefika mara 27 tu. Sasa unafika mara 27 na mipira imekuwa blocked, maana yake huwezi kufunga. Otherwise tungetumia mipira ambayo ni ya cross kwa wings ambazo tulikuwa nazo ili kuingiza katikati, labda na full back ambazo tulikuwa nazo ya kushoto na kulia, ku overlap, kupiga cross na hatimaye kufunga. Ndio mpira.
Nafasi unadhani ya
Inawezekana mwalimu wakati anafanya mabadiliko alikuwa anahitaji, yes, kama ulivyosema, kiungo ambaye ni creative. Wakati anamuingiza Faisal, mtazamo wako umekuwa ulitaka atoke Mbwana Samatta. Pengine kama anatoka Mbwana kwenye eneo la juu, unabaki na Simon, unabaki pia na Abdul Sopu. Kwa nature ya Samatta na ubora ambao wanao na uzoefu ambao wanao, huoni kama mwalimu alifanya sahihi zaidi kumleta Fei kwa wakati ule ili hizo chance ambazo umesema Fei ana create apate mtu zaidi ya mmoja wa kumaliza kwenye box, kwa sababu mara nyingi Msuva na Abdul Sopu wote wanatokea pembeni? Alikuwa anahitaji mtu ambaye pengine typical anaweza kusimama kwenye box.
Yani ukiangalia game ambavyo ilivyo, hii game ni winning game. Ni winning game, lazima ushinde. Watu wanatafuta matokeo. Samatta ukimwangalia ameferi wapi? Kwanza watu wote wanamjua Samatta ni nani. Unanielewa? Kwa hiyo nao pia ni athara kwa mchezaji moja kwa moja kumjua mchezaji, uzuri wake na udhaifu wake. Kwa hiyo unaona hata akishika mpira unakwenda watu watatu wanne kwa Samatta. Kwa hiyo alikuwa atembea kimvuli chake. Kwa hiyo backline ya Uganda wamefanya homework yao vizuri kutembea na Samatta. Ndio muona hata shot of target ambao Samatta amepiga ni moja tu ambayo ilikuwa juu nje ya box ya 18. Lakini angalia mpira mingi ambayo alikuwa Samatta anakuwa blocked. Sasa ukiwa mchezaji wa design ambaye yuko marked, kwa usalama zaidi utakao mtoe ili umuingize mchezaji ambaye hayuko unknown, ambaye atakuwa ni faida kwa timu. Kwa hiyo to me, substitution ambayo ilikuwa ni nzuri sio ya kumtoa Mzamiru Yassin, ilikuwa ya kumtoa Samatta ambao tayari tumeona kila kona ambacho alikuwa katikati ameferi, akaenda kushoto akaferi, akaenda kulia akaferi. Hizo zote za transition amezifanya. Maana yake nini? Maana yake kwa kupata mipira and obvious atengeneze nafasi, maana yake azitumie. Sasa ameferi, kama akiferi kimbinu atakiwa mtoe mchezaji kama huyo, kwa sababu mbali na maeneo ya mbele Samatta hucheza nyuma. Kwa hiyo ndio maana watu wakati mwingine Samatta kwa rudi paka kukaba, maana yake mbele hamna mtu ambaye, yaani ukiangalia game ni kama wa mbele kwa cheza wenyewe, wa nyuma wenyewe. Hakuna linkage, hakuna link up. Hasa kwenye kufanya hiyo attacking, transition to attacking, lazima uwe na kiungo mnyumbulifu ambaye anaweza kuconnect dot, kuunganisha defensive line mark pamoja na attackers, yani washambuliaji.